Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ndugu zangu katika Kristo, ninawasalimu nyote katika jina la Bwana Yesu Kristo. Tumaini langu nyote mko salama katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa mwili. Ni mtumishi Enoch, msemaji wa Mungu na Bwana wetu Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa siku ya leo ninakuja na somo nzuri. Somo linasema kwamba kwa nini Wakristo wanapigwa sana na wachawi? Kwa nini Wakristo wanapigwa na wachawi? Kwa maana utakuta Wakristo wengi usiku huwa wanapigwa sana na wachawi. Hata kama wachawi wakiwatembelea, utaona Mkristo ghafla anaanza kusikia oga, anaanza kuwa na ile hofu. Bwana asifiwe. Na ni sababu haya Wakristo wengi wanaoga, wanahofu. Wakristo wengi wanaogopa shetani sana kuliko hata Muumba. Wakristo wengi wanaogopa wachawi kuliko Muumba. Na wanasahau kwamba Mungu Yesu Kristo ni mkuu kuliko mchawi, kuliko wachawi, kuliko ibilisi. Hata shetani mwenyewe Lucifer huwa anamuogopa nani? Mungu. Shetani hawezi akafanya jambo lolote bila kumjulisha Bwana. Shetani hawezi akafanya jambo lolote bila kumwambia nani? Kumwambia Kristo. Bwana asifiwe. Kabla yeye hajafanya kitu fulani, ni lazima huwa anaenda kwanza kwa Bwana, anaenda kumwambia. Bwana akikubali, basi shetani atakuja kukujaribu. Atakuja kufanya nini? Kupambana wewe. Lakini wengi wanafeli wakati ibilisi anapokuja. Wengi wanafeli wakati wachawi wanapokuja kuwatembelea. Wengi wanaanza kupanic. Hata kama wakiomba, utakuta wengi wa Kristo wengi wanaomba na hofu. Wengine utakuta wanafunga macho, wanaangalia kama kuna mtu. Wakisikia sauti fulani wanaogopa. Bwana asifiwe. Wanaogopa. Kwa sababu gani? Kwa sababu wanamogopa ibilisi kuliko Muumba. Wanasahau ya kwamba yule aliye ndani mwao ni mkuu kuliko yule aliye ndani ya wachawi. Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Nataka tufungue katika kitabu chetu. Tuanze kusoma katika kitabu cha Timotheo wa pili. Tuone. Tusome katika Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa 8. Maandiko matakatifu yanasema kwamba maana Mungu hakutupatia roho wa woga, bali roho ya nguvu, ya upendo na ya moyo wa kiasi. Unaona? Maana Mungu hakutupatia roho ya woga, bali roho ya nguvu. Kwa sababu gani? Kwa sababu wakati unapokubali Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wako, ile nuru, ile nguvu za Bwana, yani zitakushukia wewe. Na wakati zinapokushukia wewe, na wakati unapong'aa, waibilisi, hata shetani, hata wachawi wanakuwa kwamba huyu kweli ni mpakaliwa mafuta wa Mungu. Utakuta kuna kipindi wachawi pia huwa wanaogopa wakati wanapoona mtumishi wa Bwana anabeba upako wa Mungu, anabeba moto wa Mungu. Wachawi wataonyesha kwamba wanaogopa, lakini ndani ya moyo huwa wanaonyesha kwamba wanaogopa. Kuna vingine vipindi utakuta mchawi anakuambia kwamba ukimsalimu au ukipata mkono hawezi kupata mkono. Wengine ukipata mkono ghafla tu watapigwa na ngazi. Wengine ukiwapa mkono utakuta wanaangalia chini. Wengine hata kama kuongea, wengine wakiongea na wewe hawatakuwa na ile eyes contact. Maana mnaangalia macho kwa macho kwa macho. Wengi utakuta wataangalia pembeni pembeni au wataangalia chini. Mimi tayari nishapitia mambo kama hayo. Nisa kutana na wachawi wengi. Mimi sio naogopa wachawi. Mimi naenda kwa wachawi, mimi sijali kama nani. Nitakupatia mkono. Kama upendi, enda zako. Kama utanipa mkono, unipe mkono.
Wengi utakuta hata kama wakisamilia, wakisalimu, wanakuwa angalia chini, wanafanya hivi, au utakuta nikiwapatia mkono, mara mingi yao wanakuwa wanapigwa hivi, wanakuwa wanapigwa na moto wa Roho wa Bwana. Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Maana Mungu hakutupatia roho ya woga, bali roho ya nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi. Kwa sababu hauwezi kuwa Mkristo, ndugu yangu mpendwa, na hauna ujasiri. Hauwezi kuwa Mkristo na hautembei na Bwana. Hauwezi kuwa Mkristo na uko wasikia woga. Na ndio maana wengi wanalishwa vitu usiku na wachawi. Na ndio maana wengi wanawindwa usiku. Na ndio maana wengi wanashindwa usiku. Hata kama akipambana wachawi, huwa wanashindwa, hawashindi, wanashindwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu wanalala na woga. Ndio maana utakuta kwamba wengine utakuta wanalala, watakuwa na ile hofu ya kuogopa ogopa kila saa. Wanasema kwamba malaika wa Bwana yuko pamoja nao. Wanasema kwamba nuru wa Bwana, nguvu za Bwana, moto wa Mungu unawafunika. Kwa mfano tena mimi mara mingi wachawi wakinitembelea. Mimi akitembelea, wala mingi wanatembelea hata jana, juzi yake. Tuseme wiki yote mzima, wiki yote iliyopita. Wachawi wananitembelea. Na wakati waliponitembelea walipima kunyangula, lakini haikuwezekana. Mimi nilikuwa nawaona. Nilikuwa nawaona, lakini kuna zingine kipindi nikiona wanakuja na kwa najidalia yangu. Kwa sababu gani? Kwa sababu najua kwamba mimi yule roho anayeishi ndani mwangu ni mkubwa sana kuliko yule anayeishi ndani mwao, kuliko yule aliyewatuma yao. Na ndio maana utakuta kwamba hata kama waje usiku, mimi wakifanya mafujo yao, hata kama wakitembelea, mimi na sema kakia wao. Yaani Kiswahili watupile mbali. Unaona? Kwa sababu gani? Kwa sababu ninalala na imani na sina hofu. Na hawawezi wakanigusa. Kwa sababu gani? Kwa sababu mimi ni mpakali wa mafuta. Ibilisi na wachawi wanakuwa wanajua wakati Mkristo anaposikia woga. Huwa wanajua, wanajua huyu mtu fulani akisikia alikuwa na woga, huwa wanajua kwa maana pia wachawi pia huwa wanakuwa ndani ya katika ulimwengu wa roho. Kwa mfano mzuri, hii mbwa pia huwa unajua wakati mwanadamu anapofanya nini? Anaposikia woga. Akisikia woga utakuta mbwa itakuwa kama inamtishatisha. Hata nyoka pia, nyoka inakuwa jua wa sehemu wakati mwanadamu anaposikia woga. Mwanadamu akisikia woga utakuta nyoka itakufuata. Lakini kama wewe ni mwenye ujasiri, hausikii woga, utakuta nyoka hiyo au mbwa au manyama zitakuwa na kusikia wewe woga. Tuendelee. Maana Mungu hakutupatia roho ya woga, bali roho ya nguvu, roho ya amani, roho ya ujasiri. Simama kwenye sehemu yako. Wakati unapoomba, acha kuwa na woga. Wakati unapolala, haleluya, tia mawazo yako sehemu moja. Uwe na imani kwamba kweli nikilala hapa hakutakuwa kitu. Uwe unaomba kwamba ukiomba, yani nitashinda. Wengi wanaingia katika maombi hawashindi, wanashindwa, wanapigwa. Wengi hata kama waingie, hata waombe masaa na masaa, wakilala huwa wanalishwa vyakula na wachawi. Wengine utakuta kwamba wanalima usiku wote mzima, wanaamka, wanachoka choka, wajua kama walifanya nini. Kumbe walilimia mtu shamba. Waoga. Hata maandiko matakatifu yanasema kwamba waoga hawataurithi ufalme wa Mungu. Kama wewe ni mwana wa Mungu, ni lazima uwe na ujasiri. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Watu tufungue katika kitabu cha Waefeso sura 6 mstari wa 10. Tusikie maandiko matakatifu yasema nini? Maandiko matakatifu yasema kwamba hatimaye zaidi Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wake, uweza wa nguvu zake. Unasikia? Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Je, wewe ni hodari katika Bwana? Je, wewe ni askari? Kwa maana askari yeye hata kama akipambana kila katika vita, hakwake anasikia oga, huwa anakuwa tayari, huwa anakuwa tayari kupambana. Lakini muoga, askari muoga, wakimtuma sehemu fulani hawezi akapambana, na siku ya mwisho wanakuwa wanamtuma aende nyumbani. Kwa sababu gani? Kwa sababu kwa maskari. Kwa sababu gani? Kwa maana hawahitaji maskari wenye nani? Wenye udhaifu, yani wenye woga. Wanahitaji maskari wa ujasiri, yani wako tayari kupambana wakati wote na muda wote.
Bwana asifiwe. Mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu ili kwamba muweze kupigana hila za Ibilisi.
Vaeni silaha zote, yani za Bwana, ili muweze kupigana na yule muovu. Jiulize, wewe unavaa silaha zote? Je, unavaa silaha zote za Kristo, za Bwana? Na wengi husahau kuvaa silaha za vitani. Na hata kama wengine wavae, lakini utakuta siku ya mwisho wanakuwa na faili. Kwa sababu gani? Kwa sababu maisha yao wanaishi katika maisha ya uongo. Hata mchawi huwa anaomba, hata mzinzi huwa anaomba, hata mlevi huwa anaomba, hata mkahaba huwa anaomba. Wengi wanaomba, hata wasanii wanaomba. Lakini je, wanavaa silaha za Bwana? La hasha, hawavae silaha za Bwana.
Vaeni silaha zote za Mungu ili kwamba muweze kupigana hila za Ibilisi. 12. Kwa maana kushindana kwetu si juu ya nyama na damu, bali dhidi ya falme, mamlaka, dhidi ya wakuu wa giza na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Tunaenda 13. Kwa hiyo vaeni silaha zote za Bwana ili muweze kushindana siku ya uovu itakapokuja, nanyi mkisha kufanya yote simameni
imara. Maandiko yanasema kwamba simameni imara, vaeni silaha zote ili siku itakapokuja, yani muwe tayari, muwe mnasimama imara. Lakini wengi hawasimami imara. Hata kama waombe kwa muda mingapi, kwa muda mrefu, hata kama wafunge vifungo, ndani ya kifungo hicho watapigwa na Ibilisi. Kwa sababu gani? Hawasimami imara, hawavae silaha za Kristo. Woga huwasumbua, wanasikia Ibilisi woga sana kuliko Mungu. Yaani wanamogopa Ibilisi, wanaogopa watumishi wa Ibilisi kuliko kumogopa yule aliyewaumba, yule aliyemuumba hata Lucifer mwenyewe, yule aliyemuumba hata watumishi wa Lucifer. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe.
Kwa hiyo vaeni silaha zote za Bwana ili muweze kushindana siku ya uovu itakapokuja.
Siku ya uovu itakapokuja. Wengi wanarogwa, wengi wanachukuliwa mandoto na maono, wengi wanalishwa usiku, hawana tayari, hawasimami katika imara. Simameni imara, ondoa woga, ondoa hofu, simama imara. Omba Bwana akupe ujasiri, omba Kristo awape ujasiri wa kusimama, omba Mungu awape nguvu ya kusimama, Omba Bwana aondoe uoga ndani mwenu. Endelea kusema waoga wataurithi ufalme wa Mungu. La hasha. Yaweza kuwaje wewe unaogopa ibilisi kuliko Mungu? Hofu wako yote unaenda kwa ibilisi, lakini kwa Mungu haumsikii Mungu woga. Maana unamchukulia Mungu kama kawaida, lakini ibilisi unamuogopa sana kuliko Mungu. Ndio maana utakuta kama wengi hutenda mabaya sana. Wengi hawakwaki hata wanaongelea wachawi. Kwa sababu gani? Kwa sababu wengi wanaogopa wachawi, wengi wanaogopa watu wa Freemason kuliko kuogopa muumba wao. Mungu aturehemu kabisa.
Kwa hiyo vaeni silaha zote za Mungu ili muweze kushindana siku ya uovu itakapokuja. Nanyi mkisha kufanya yote, simameni imara. 14. Kwa hiyo simameni imara mkiwa waaminifu, mkijifunga zamani. Kwa hiyo simameni imara mkijifunga ukweli kiunoni na kuvaa diri ya haki kifuani.
Wengi wenu si wa kweli, ukweli hayumo ndani mwenu. Inamaanisha nini? Kwa sababu jinsi unavyoishi, Ibilisi huwa anakuangalia, hata kama atakapokutembelea, hata kama utakapomwomba Mungu, Ibilisi yeye huwa anakuangalia, anasema kwanza, mbona huyu jamaa huyu, mbona huyu mtu hakunaishi katika maisha ya kweli, maisha ya haki, mbona haeleweki, na mbona anaendelea kumwomba Mungu wakati mwenyewe hakunaishi katika maisha ya haki? Na hata kama uombe, na ndipo utakuta kwamba Ibilisi huwa anakushinda. Kwa sababu gani? Kwa sababu wengi wa Kristo hawaishi katika maisha ya haki. Wengi wanaishi katika maisha ya upotovu. Wengi wanaishi katika maisha ya kuwapendeza yeye wenyewe, wala waishi katika maisha ndani ya Kristo, maisha ya utakatifu, maisha ya kumpendeza Bwana, maisha ya haki. Wengi husema uongo, wengi husenganya, wengi wanasema mambo yasiyoeleweka, wengine waombea. Na ndio maana utakuta wengi wanapigwa kwa sababu hayo, hawaishi ndani ya maisha ya kweli. Na hata kama wafunge, hata kama waombe, hata kama wajitolee kafara kwa Bwana Yesu Kristo, huwa wanapigwa kwa sababu hawaishi katika maisha ya kweli, wanaishi katika maisha ya uongo.
16. Zaidi ni ya haya yote, toeni ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuzima mishale yote yenye moto. Wengi inamaanisha kwamba hawana imani. Toeni ngao ya imani ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule muovu.
Wengi hawana imani. Kama nilivyokuambia, mimi nikiomba, mimi nikilala, hata kama ibilisi aje, hata kama wachawi wengi waje, wengi huwa wanazunguruka, lakini kunichukua, kunibeba, kunikamata hawakaniweza. Kwa sababu gani? Kwa sababu ninakuwa nalala na imani. Hata kama nichoke kutoka kwa kazi, hata kama nitoke kwenye kazi, nitoke kufanya kazi ya mikono, nije nyumbani, nikisema tu nilale tu, nikisema tu Bwana nilinde kwa usiku wa leo, nitaomba msamaha, nitaambia Bwana hata kazi pia naomba msamaha, wakati napotembea naomba msamaha. Nikifika tu nyumbani nikilala tu, nakwamba tu Bwana unilinde na mapenzi yako yatimie. Hata kama ibilisi wachawi wafike hapa, wengi wao wanazunguka nyumba hii, lakini mimi siwaki najali, siwaki naamka usiku na naanza kemea au naanza kuwakemea usiku, siwaki na kemea. Mimi huwa naendelea kulala. Kwa sababu gani? Kwa sababu ninalala na imani, nina imani kubwa. Wengi hawalali na imani.
Wengi wanalala na imani wa hofu, hofu, hoga unawasumbua sana Wakristo wenzangu. Haleluya, riga siprimentika pa. Wengi husumbuliwa na woga. Na hiyo woga, omba Bwana sana atoe woga ndani mwenu. Ombeni Bwana aondoe woga ndani mwenu. Woga itawafikisha mahali pabaya.
Zaidi ya haya yote, twaeni ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuzima mishale yote ya yenye moto ya yule mwovu.
Yaani mkiwa na imani waweza kuzima mishale yote ya yule mwovu. Pasipo imani hauwezi ukavua, hauwezi ukazima mishale ya yule mwovu. Na tukajifunza tena kwamba ukweli lazima uwe na ukweli, uwe unaishi katika maisha ya kweli. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu, shetani huwa anaenda kwa Mungu anaulizia. Na ndio maana nakwambia kwamba wengi wanaogopa Ibilisi kuliko Mungu. Na ndio maana wengi huwa wanapigwa. Kwa sababu gani? Wanamogopa. Na Ibilisi huwa anajua kwamba huyu mtu anaoga, huyu mtu anaoga. Tayari Ibilisi ni roho. Ibilisi huwa anaona mambo ya roho. Ibilisi anaishi katika ulimwengu wa roho. Huwa anaona hata kama mwili wetu sisi nasema kwamba eti naweza nikapiga shetani, naweza nikapiga shetani, shetani unakunikanyaga, shetani anakupiga konzi. Lakini shetani wenyewe utakuta shetani huwa anawatesa wenyewe, shetani huwa anawapiga, shetani huwa anawatandika katika ulimwengu wa roho usiku wakati wanapolala. Shetani huwa anawatumikisha walime. Wachawi huwa wanawalisha vitu vya kula usiku. Utakuta mtu analala akona kula na kula na kula, anaamka tumbo na vimba, hajui kama amekula nini, kumbe tayari ameshakulisha wanyama wa watu, tayari amelima mpaka mtu akawa achoka, tayari amelima. Ndio maana utakuta kwamba Bwana akiteua, akichagua wanawake au akichagua watoto wake, kwa ndio nakwambia wakati kama wewe ni mwana wa Mungu, tayari Bwana atatia chapa fulani ndani mwako, na chapa hiyo ni Roho Mtakatifu. Na kama wakati unapokuwa Roho Mtakatifu, Bwana huwa anawasha moto ndani mwako. Hata kama ibilisi akikuona kwa umbali, atakuogopa, atakimbia. Hata kama ni wachawi wakikuona kwa umbali, wataogopa, wanakimbia. Kwa sababu gani? Kwa sababu unatembea na Bwana, unatembea na moto wa Kristo, unatembea yani ule utukufu uliokuwa ndani ya Kristo yumo ndani mwako pia. Michael, unabeba mwenye nguvu, muumba mtakatifu, yule aliyeumba mbingu na nchi, unambeba ndani mwako. Haleluya. Usiprime trigaba silaba karigaisika. Haleluya rigasipa.
Haleluya. Sipri, nakemea kila nguvu za giza mahali hapa. Nakemea kila nguvu za giza mahali hapa. Nakemea kila nguvu za giza mahali hapa. Toa sipri mesika. Toka hisipri, toka. Toka na kuona, toka. Toka na kuona. Sipri, toka, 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 toka. Husipri. Husipri, naleka malaika. Malaika wenye vita hakatamalaki mahali hapa. Hakatamalaki mahali hapa. Kwa kila pembe hakatamalaki mahali hapa. Hakatamalaki mahali hapa. Katika jina la Bwana Yesu Kristo Nazareti. Amen. Bwana asifiwe. Naona. So, wakati unapokuwa na woga, Ibilisi huwa anakutumikisha. Ibilisi huwa anakulisha. Ibilisi anakuwa anakuweza. Lala bila kuwa na woga. Kama utapiga watu, piga mchawi. Mimi nakwambia, kuna wakati kipindi nakuwa napiga wachawi. Kama ni kofi ya kiroho, piga kofi ya kiroho. Kama ni ngumi, piga ngumi ya kiroho. Kama ni fimbo. Kuna mwingine hapa. Sijui kama mko tazama hii fimbo hii. Hii fimbo hii. Kulikujaga mchawi humu ndani. Kulikujaga mchawi. Alikujaga na ujanja. Alikujaga ujanja. Nikakamata fimbo. Nikampiga hiyo. Wakati nilipompiga, ndugu yangu mpendwa, wakati aliporudia katika ulimwengu wa mwili,
Kiuno cha mtu kilikuwa kibaya sana. Nilimtandikia fimbo, yani hii fimbo hii. Maana tulikuwa katika roho. Nikachukua fimbo, nikampiga nayo, nikampiga na ndio maana nakwambia kama ni kofi, nyinyi mna mamlaka, tayari mna Bwana wote mzima ndani mwenu. Simameni. Simameni muone imara. Imara. Ishi katika maisha ya kweli. Msiishi katika maisha ya uongo. Ishi, uwe na imani, uwe na udari, usiwe na woga, uwe na ujasiri. Ukiwa na ujasiri, ndugu yangu mpendwa, unaweza ukampiga, unaweza ukampiga hata mchawi. Wachawi wenyewe wanaweza hata wakakuogopa. Wachawi wengi wanakuwa wanaogopa wana wa Mungu. Bwana asifiwe. Ila wengi wanaogopa shetani sana kuliko Mungu mwenyewe. Akashangaa. Zaidi ya haya yote, twaeni ngao ya imani ambayo kwa hiyo mtaweza kuzima mishale yote yenye moto ya yule mwovu. Kwa sababu gani? Kwa sababu ukiwa na imani ya kwamba ukisema kwamba ye hataniweza, na kweli shetani aweze akakuweza, atakuwa nini? Wakati unapotamka tu kwa ujasiri na kwa imani, Ibilisi aweze akakuweza, wachawi waweze wakakupiga. Hata ile mshale utakuta mshale wanatetemeka tetemeka, wanatetemeka tetemeka, wanatetemeka tetemeka. Nikapiga muziki, sitakufa nitaishi. Wengi wachawi walikuwa tayari wameshaandika jina langu katika ulimwengu wa roho kwamba walikuwa wanataka wanitoe mimi kafara. Yaani walikuwa wanataka wanitoe kafara kabisa. Ndio maana nakwambia kwamba nikaandika ile mimi ona Mungu yeye ni mzuri. Wakati unapoishi katika maisha matakatifu, wakati unapokaa ndani ya Kristo, unakaa pembeni ya Bwana. Bwana huwa anaambia mtu kila kitu. Huwa anafunulia, anakufunulia mambo yote wadu wanayofanya. Akanionyesha hii na hivi, akanambia ona watu ndio wanataka hivi na hivi na hivi na hivi. Wengine wakasema kwamba eti tumtoe kafara. Kuna kipindi walikujaka wakanipaka mafuta. Wakanipaka mafuta. Na hiyo mafuta ilinitiaka, kwa maana kuna mafuta fulani wachawi walikuwa watumikisha ili waregeze mtu. Maana mtu akiregea huwa wanakuwa na nguvu ya kubeba sasa mtu. Wakati unapobeba mtu sasa hapo tayari unaenda. Lakini wakati waliponipaka mafuta, kwa kusema kweli nilikosaka nguvu. Kwa maana ile kipindi nilikuwa napitia changamoto nyingi. Na wakati nilipopitia changamoto nyingi, unaona sasa Mungu naye hakuna kana mna hakuna karibu sana na mtu. Wakati mtu anapopita mambo mengi, utakuta Mungu anakaa kimya na anaangalia kwanza, na anaangalia kwanza kama imani yako itakuwa wapi, kama utasimama wapi. So kuna kipindi nikaanza waza vitu vingi. Na wakati mtu anapowaza sana, hata na hapo pesa shetani pia anakuwa anaingia. So wakati nilipowaza nikatafakari mambo mengi, tafakari mambo mengi, tafakari mambo mengi. Wakakuja wakanipaka mafuta. Maana mchawi wa kwanza, kwa kulikuwa watu wawili, kulikuwa watu wawili, mmoja alikuwa hapa, mwingine alikuwa hapa. Sasa walikuwa tayari kuninyangula, unaona? So kulikuwa mtu mwingine nje ya mlango hapa, alikuwa ananisubiri, alikuwa asubiri ili wakiniweza wakinipaka mafuta ili aje sasa achukue mguu yangu, maki achukue mguu, wale wachukue mabega, akishafanya nini wanibebe waende. Sasa wakati walipofika sasa wakanipaka mafuta. Mimi nikakwambia nikakuwa mdhaifu mmoja wa hali ya juu. Hiyo siku nikasema kwamba kweli leo naenda, leo naenda kabisa, leo naenda. Lakini ujasiri ghafla, kwa sababu mimi ujasiri unakujaka kama nikisema sitaki. Unaona, nikisema mimi nikilalamika tu nikisema tu sitaki. Nikisema tu sitaki. Hapo ujasiri unakuwa unaniingia. Na ujasiri wakati uliponiingia, ndugu yangu mpendwa, nikasimama, nikakemea kwa jina la Yesu. Wote wakakimbia. Hakuna mtu aliyebaki hapa. Hakuna hata huyu hata mmoja. Na yale mafuta walionipaka, nakwambia ndugu zangu, niliombaka hadi sasa utakuta wakujaki. Ingawa wanakuja kuja kuchungulia chungulia, kuchungulia kuchungulia, na ndio sababu ile nilimbaka, sitakufa nitaishi.
Hata kama wadui, hata kama shetani apige kelele, hata kama wachawi, hata kama nini. Na wasema hivi wachawi, na najua wachawi wengi wanakuwa hapa. Hapa kuna wachawi, kuna baadhi ya wachawi hapa, kuna baadhi ya wachawi wanakuwa wanifuata na ninakuona Harigas Prime, ninakuona Mercy Prime, ninakuona, ninakuona Hosi Prime, haleluya, ninakuona, haleluya, ninakuona, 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 hata kama ujifiche ninakuona. Hosi Prime sepa, sema Roho Mtakatifu, haleluya, Prime sepa. Hata kama ujifiche ninakuona mwanadamu, ninakuona Risi Prime, haleluya, Prime. Asante Bwana kwa sauti yako. Hosi Prime. Ndio utakuta hata wachawi huwa wananifuata katika channel hiyo wanakuwa wanaangalia. Lakini mimi nasema hamwezi, hamtaniweza, kwa sababu yule anaishi ndani mwangu ni mkubwa kuliko yule anaishi ndani mwenu.
Na zaidi ya hayo yote, toweni ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuzima mishale yote yenye moto ya yule mwovu. Vaeni chapeo ya wokovu na mchukue upanga wa Roho, ambao ni neno la Mungu.
Neno la Mungu. Neno la Mungu aliishi ndani ya watu. Neno la Mungu aliko naishi ndani ya watu, na ndio utakuta wengi wanafeli. Hawaishi kwa neno, wanaishi kwa mienendo yao wenyewe.
Haleluya. Mkiomba kwa Roho siku zote katika sala samani, mkiomba kwa Roho siku zote katika sala zote na maombi, mkikesha kila wakati mkiombea watakatifu wote.
Unaomba kwa kila siku, unabeba silaha zote hizi, masilaha Bwana amesema hapa. Ukibeba hizi silaha zote hapa, unaweza ukamshinda Ibilisi. Unaweza ukamshinda yule mwovu mchawi. Ukizibeba, ukizivaa utakatifu wa Bwana, ukivaa utakatifu wa Bwana, ukivaa silaha la Bwana, tayari unaweza ukamshinda. Lakini wengi wanashindwa. Kwa sababu gani? Hawabebi silaha za Bwana. Hawaishi maisha ya kweli, wanaoga, hawana imani, hawaombi kwa bidii, hawaombi na imani, hawatii imani, hawaishi katika maisha matakatifu, au neno la Mungu aliko naishi ndani mwao. Na ndio maana wengi wanapigwa sana na wachawi, wanalishwa vyakula, vitu vingi katika ndoto. Bwana asifiwe. Na kwa siku ya leo, omba Bwana akupe roho ya ujasiri. Omba Bwana kwa siku ya leo akupe silaha za rohoni. Mwambie Bwana akubadilishe. Pasipo mabadiliko, ndugu yangu mpendwa, mtaendelea kupigwa na yule mwovu na yule ibilisi. Na Bwana bariki neno lake. Amen.